Anasema Nyako huyu ananiambia na manipulate wa Kenya na hiyo nyimbo yao naishi natumaini. Guys, wacheni nicheke. Mimi nimeona nimeshtuka. Nimeshtuka. Mimi hata nilisikia kuna game, nimefikira kama hii game yake ilikuwa leo Saturday by the way, kama ilikuwa jana nimeshtuka. Nikasema am I in TikTok why? Hawa nao. Nakwambia ni hizi ma calls za family, mama sijui masista, unajua leo ni weekend. Wangoje jamani nipige umbea kidogo. Kwanza hiyo ngoma na niki kuja naishi natumaini, ananiambia bwana venye ana manipulate wa Kenya, bwana venye wa Kenya wanahuzunika, bwana wa Kenya wanamtumia gifts, bwana ana guy amekuja kuandika hapa na akaunti yake fake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Heart the host guys, everybody. The more una heart me una tap una share. So katika pilka pilka zangu guys jana nimepitia pitia nikaona kitu na kuna vitu zimenishangaza na kuna vitu nimejua kuwa some people walifanya vitu zingine because of jealousy na nini? Jealousy na inaitwa nini? Jealousy ndo wivu. Karibu niseme jealousy na wivu. Jealousy is very bad. Guys, mi sikuamini kenye nimeona. Nimezunguka zunguka nikapata mtu Chebukati mwenye alikuwa na call out Nyako wakati alikuwa anafunga bendera ya Kenya. Guys, I was so shocked guys. You know, mimi naangalianga vitu. You don't do that to people. Kama una mtu anafanya vitu zake kama hizo, alikuwa anamwambia ni manipulation na kuibia Wakenya through, nani nakumbuka, through nini? Through kufunga hizo vitambaa. I don't care games, mtu weka games kwa birthday hizo is a girl, it doesn't matter. But kitu nimeshtuka ni hii, the same same things Nyako alikuwa anafanya ndizo huyu mwingine anafanya. Nani ame notice guys? Ilikuwa wivu, wivu. I was shocked. Mi nimeona clips. I was shocked. Hata si mambo na tax, ni mambo na unajua. Guy, aki, guy, wacheni guys, aki ukicall out mtu, usifanye Kenya anafanya. Imagine sasa niingie nimebeba mabendera za Kenya. Nakumbuka akinipigia simu akiniambia, una venye amejifunika bendera ya Kenya. Anadanganya Wakenya na kuja kuwaibia manipulation. Aki akisema manipulation, oh my goodness. Oh my good, I was like, mpaka nikapiga besa yangu nikamwambia what? Kumbe ilikuwa envy na wivu. Because nakumbuka akiniambia, huyu ame earn almost, ana earn almost €500 every month. Anabeba mabendera anadanganya Wakenya ati I'm Kenyan, sijui Kenya, Kenya mbele, na ni yeye peke yake. So she did exactly wivu, 100% wivu ile ya juu. Sijawahi ona mtu kama huyo mimi. Jealousy person, very jealousy. So she wanted her, she alikuwa na call out ile mwingine ndio aache kujifunika hizo mabendera za Kenya na aache kumanipulate wa Kenya akiwaambia, juu alikuwa anasema, alikuwa ananiambia, hata alikuwa anasema kwa live, mbona anaishi Germany lakini anakuja kumanipulate watu na bendera za Kenya, but you are doing the same. You are doing the same. Ayieko was among the gifter. Kama Ayieko alimgift, maybe Chebukati alienda kumgift. Nini? Ayieko yeye ukimgift huwa anakuja kukurudishia. Azina anakuja tu kukusupport. That's not a problem. Hata Ayieko kumgift is not a problem. Si kuona mwenye alimgift. Mimi nasema the manipulation tactics zenye ametumia na alikuwa na call out. Whoever gifted, I don't care. Hata even the game is not a problem guys. Nataka munielewe. The game is not a problem. Because hata mimi naweza kuwa na birthday, naweza kuweka game ama niweke tu anything watu wakuja kunisupport. But ile pretend inaitwa ku pretend.
Ile fakeness, sorry, ile fakeness. Nataka munielewe where is my point. My point is fakeness. You don't do that. We mpaka nakumbuka akisema mimi siwezi tumia bendera ya Kenya nikuja ni manipulate wa Kenya ati niwaambie alafu tena nakumbuka akisema Nyako anasema Kenya ya Kenya win, Kenya win, alafu wajinga hawajui coins sio za Wakenya, ni zake peke yake. And I'm like, I saw the same same thing guys, kwa nini kwa FYP, eh? Kwa nini watu wako na doubles? Kwa nini mtu ako na wivu hivyo? Mimi what I was calling out for me ilikuwa ni ile kuibia Wakenya as in michango michango. I don't care the rest, but huyu nimeshtuka the same same things zenye alikuwa na call out huyu mwingine is the na nataka mkumbuke vizuri guys, and kidogo kidogo alianza akasema anataka kufanya charity za diapers. Nani anakumbuka? She wanted to do exactly hata sikujua. Oh my God, jealousy is so bad. Jealousy is very very, nimeona ni I was shocked. She is doing exactly guys, simwende, nataka watu waende wa scroll out because lazima kukuwe na nini na clips akisema kubeba bendera za Kenya ni manipulation tactics, because unakuja unadanganya watu mimi ni Mkenya but unaishi Germany. Of course she's a Kenyan, it's okay, but alikuwa na call out huyu mwingine Nyako anasema mbona anabeba bendera za Kenya na akidanganya Wakenya na waibia. Alikuwa anazita manipulation tactics. Sasa zake ni nini? Yake ni nini guys? It's the same same thing yenye nilikosananga na yeye after ana call out watu wanaenda kwa Roso na yeye anaomba coins. So me guys, siwezi ngakuwa fake na this is me. Hata eri nipate two coins but ni stand na ukweli na what I preach is what I will drink. Unaona, I'm not against games. I am not against games. I am not against to put birthday anything because kila mtu ako na supporters wake. I am against hiyo fakeness. Una call out mtu na wewe unafanya the same same things. Unaona, that is what I'm against. Nataka munielewe na muni understand my point. Eh? Mi siwezi nika call out mtu nimwambie una manipulate wa Kenya na mabendera za Kenya, alafu kesho yake mimi nikuje niweke game yangu, alafu nichukue zile bendera na niseme Kenya, Kenya we win. It was jealousy. Just say ulikuwa huwezi kulala because of jealousy. Because nakumbuka akinipigia akiniambia leo Nyako amemake like €500. Ana make almost every day 500. So mi sikujua kama ilikuwa jealousy, wivu. Kumbe ilikuwa wivu. You could have told me ilikuwa wivu, you wanted this. Oh my goodness.
Lakini ngoja nikuulizaje Pesh.
She used, ngoja kidogo nakupatia mic. She used to be against hata games. She used to kuambia watu Nyako anaibia watu na kuweka games. Guys, kwani mumesahau haraka aje? Eh? Mumesahau haraka aje? She used to say ana manipulate watu, anaekea watu ma games, anaeka game, anaeka ingine, anaeka ingine. Eh? Na alipi tax. She, eh? Mbona yeye anafanya this? Na ndio niliwaambia guys, ilikuwa ni njaa inamsumbua. Unaona? Njaa ilikuwa inamsumbua. Na si alikuwa anasema mimi ndio niko na njaa na ishingi na coins. Mmesahau guys. Akisema mimi ndio niko na njaa na kula coins. Eh? Mimi niko na njaa, nilikuwa namuomba coins. Nani anaonekana ako na njaa between me na yeye? But na understand maybe amecheza ndio apeleke Pena out. Sasa utaona Pena amepelekwa akaenda kukula nini? Steak ama ka vacation kidogo. It's okay, it's okay, I understand pia kuolewa na mtu ako na nini, because nilikuwa naona pia kwa hiyo clip imerekodiwa, unaona ni kama kuna mzungu hapo kando anachia up. Nani aliona mzungu na watoto wanangoja hiyo pesa? Nani aliona guys? Nimeona huku imerekodiwa mkono unatokezea something. Mzungu ni kama anaambiwa chill down, pesa inaingia tuende vacation. Ni air ticket anatafuta guys, which is okay, but mi nishakata tiketi yangu ya kwenda Kenya hata bila tap tap. Eh? Tiketi yangu ya Kenya iko booked bila tap tap. Unaona? Sasa wewe ulikuwa unaambia watu huwezi enda Kenya, unaambia watu una call out Nyako haezi enda Kenya bila tap tap, bila games.
You ulikuwa na wivu. Just hiyo ilikuwa wivu, and that's why ulitaka kufanya the same same charity ya diaper. Nikakola tukastop hiyo charity ya diaper because I said ukianza kupina hapo we'll do the same same thing. Because ni guys, kwani mmesawaraka aje? Juzi juzi sio ameanza kupina akaanza kuokota pesa za diapers. Ati ako na charity ya diaper. Imekuangusha nani? Favored imekuangusha sijui kwa nini. Ati ako na charity ya diapers. Sasa ameanza kunini? Kupeana diapers. Exactly the same thing kenye huyu mwingine naye alikuwa anafanya. So the double standard, guys. They still do it chini ya maji. It's okay, wacha afanye. Nimejua ilikuwa ku envy. Kwa hivyo hata okay, Favored. Nakupea mic, kuja nakupea mic sasa hivi. Guys, let's not preach water. And let's not preach wine. Inaitwa let's not preach water and drink wine. At least always have a stand. Na mi stand yangu inakuanga hivyo. Guys, and that's why mnaonanga tu nimebaki na stand yangu. Mi sijui kukuwa fake aki. I do not know how to preach water na huku na kunywa wine. If I call you out kwa kitu fulani, I mean it and I will not do it. That is me. Because I will not call you out because of jealousy ndo uache alafu mi nifanye. I will not do such things. Nitakuwa kama mchawi, nitakuwa mtu mbaya. You don't do that. Na ndio mnaonanga yeye ana mwelekeo na ana msimamo.
Ni
Sawa, nikienda kiwele.
Huyu nani nimempandisha na maybe ni by mistake jamani.
Nataka mix
Daddy.
Mhm.
na uniangalie nyama wanauza aje.
And Daddy, are you the strong?
Nataka kupika pilau kesho.
Hebu ngoja tusikie dadi anaulizwa nini. Hata mngemtoa. Ameulizwa dadi, are you what? Katoto kazuri yako. Mmekasikia? Daddy, are you what? Abeg. Guys, let's power tap. Mkitap tap inawapandisha bahati mbaya. So be careful. Usije ukapandishwa hapa na maybe unadinywa. Tukasikia mii mii. Ameuliza daddy, are you okay? Very beautiful baby. Alikuwa akiambia huyu mwingine kazi ni kuwekea Wakenya events, kuwawekea events, kuwaletea maflag za Kenya, unawa manipulate. Guy, I will never forget your word manipulate. Alikuwa anatumia like 10 times. Na nataka munielewe what I'm calling out. I'm calling out the fakeness, the pretense na the nini, jealousy. This is jealousy. I am not against games ama anything. Hata mimi naweza kuwa na baadhi nitaka kuweka game, supporters wangu wakuje. That is normal to be celebrated. Everyone anataka kuwa celebrated. But the point yangu ni mbona una call out the same things zenye watu walikuwa wanafanya na wewe sasa ndio unachukulia ufanye. Then you wanted to be her. Yes, she used to say using Kenyan's flag and the songs ni manipulation. Si hizo, wait, hizo nini ziko wapi? Hakina venye kwanza nitaenda kwa nini? Nitaenda kwa WhatsApp niwalete screenshot mara ananiambia sijui Nyako leo amepata sijui €500. Alikuwa na monitor mpaka coins zake. Anasema huyu mama anatoka kila siku na €500. Kumbe ndio maana ilikuwa jealousy. We kama sio ya mchango I don't care as long as kama sio ya mchango hiyo mia inisumbui. Na vile alikuwa juu alipe tax, alipe. But you are doing the same same things. Alafu akakuja, mnakumbuka akakuja akaanza kusema mimi nilikuwa nasema sijui nani akufe, mimi ndio nilikuwa namfanya sasa alikuwa na Simba aende ile side nyingine. Yani what a fake person. Kumbe ni njaa ilikuwa inakumaliza, na si ungeniambia njaa inakumaliza. Ayeko Merupita alienda kumgift na venye alimtusingi. Si alikuwa anasikia guilty, unatusi mtu anakuja kugift. We wa Kenya. Ile jealousy iko hapa kwa TikTok. Na ndio hiyo watu wanaekea na sumu.
Alafu nikasikia siku moja akisema sijui nilisema hiyo point nilikuwa nataka kusema ati sijui mimi ndio nilikuwa mbaya, sijui nilisema sijui huyu mwingine akufe. Na mimi nikamwambia ato hiyo evidence mali nilisema ati anafungua live anasema huyu alikuwa ananiambia naweza sikia raha Nyako akikufa. Na wewe ulisema nini? Ulisema utanunua sanduku. Nikamwambia expose na expose hapo chini Kenya alisema yeye ndiye atanunua sanduku. Kwanza aende amuue. But sasa anakaa kwa live ananigeuzia ati mimi ndio nilikuwa nataka watu wakufe. What that is, hizi ndio manipulation tactics. Wewe unaona watu ni wajinga, hizi ndio manipulation tactics. But inaeleweka because huyu ni jobless, bwanake ni mtu wa mikate, so pesa itoshi. Sasa Pena atapelekwa, at least atapelekwa hotel juu, apelekwe dina kidogo na wanunue kava, lakini sasa hiyo unanunua vacation ya kwenda wapi? Eh? Watafute ka vacation mahali waende. Au kwa na guys, kwani hamkuwa na Pena akishangilia hapo nyuma? Kuna clip imewekwa mahali Pena ako hapo nyuma, unasikia anamwambia na mkono tulia tulia, inaivana inaivana.
Ngoja nikuulizaje, kwani huu Pena? Ah, simwiti Pena, bwana KJB hana kazi, hana kazi.
Ni kama ni mini job ama nini, child site.
Oh.
Amepata coins za kwenda buffet.
Also, deswegen spielt sie immer.
Ima, and then huyu ni mtu alikuwa ananiambia ati mimi nakula coins. Favored. Huyu ni mtu alikuwa ananiambia mimi ndio na depend na coins. Sasa nani ana depend coins?
Yeye. Tap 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 tap. Yaani ngoja nikwambieje, mimi huwa nikilala.
Kila mtu ana sorry, kila mtu anapenda coins. Hakuna mtu apendi coins, but ile honesty yako na mtu mwingine ni kama ndio omba omba, wewe sio omba omba. Hiyo ndio na call out. Ile ku pretend, unaona? Una pretend, unafungua live unasema ati mimi sijui ndio nilikuwa na bila coins sijui siwezi fanya nini. Kama saizi ticket imeshabukiwa na sijacheza tap tap. Mimi sio lazima hapa nini. Mimi ametafuta sasa ametafuta ka ticket ndio aende Kenya aonyeshe watu wamefika nyumbani.
Ah, Mm. Hey, Sainam, fungua mic. Sainam,
Wachana na Sianam.
ngoja nikwambiaje.
Sianam aongeangi vitu kama zimuhusu, eh?
Lakini ngoja nikwambiaje. Kwa hivyo yeye ndo the main breadwinner ama vipi?
Say again, sorry.
Yeye ndo main breadwinner kwa hiyo nyumba.
Ndio maana bwana anamlalisha usiku mzima anamkeshesha. Huoni mtu anakesha mpaka usiku mzima wewe, na hiyo kitu inakuwa affecting. Anyway, kama alipata she deserves it. Pia kukesha mpaka asubuhi.
Nimepata call, poleni.
Penye mimi napenda kitanda yangu. Guys, kukesha alafu ni mzungu anakuambia ukeshe mpaka asubuhi.
Pesh, I can't hear you. I have to drop. I can't hear you.
Say again.
I have to drop.
Eh? Ah, hebu restart your phone, Favored. Restart your phone, Favored, please. Everybody, let's power tap, guys. Live yangu ni kama ina hang. Let's power tap, Favored, and nisikii sijui kwa nini. Let's power tap, guys. Heart me the host hapo juu faster faster. The audacity, the audacity. Ah, you got a call, okay. The audacity of calling people out but doing the same same things. Eh? Huyu mama alienda akatuma guys, first of all, mnafaa kujua kitu kimoja. Mimi karakta yangu ni, I think niko na character different sana na niko na character zingine strong sana yenye siwezi nika withstand kukua fake. Siwezi nika withstand kukua fake kwako ndio nipate kitu. Yani sijui I will just always say the way it is. Unaona? Sasa huyu mwingine wivu ilikuwa inamkula na hakuwa ananiambia kama ni wivu inamkula. Event ikiwekwa, huyu mwingine akiweka event, huyu ilikuwa inamuuma. Tunafungua live, manipulating, manipulation, manipulation. Wacha huyu wacha Nyako ashike bendera ya Kenya. Mimi hata hiyo part ndio imenishtua. Mbona sikuona? Mbona mkuniita? Siku hizi nalala mapema, yani nalala mapema, yani nikifika kwa nyumba mimi naoga na dinywa mimi nakula na shiba, alafu najilekelea because there is something I'm doing anyway. Huyu mwingine housewife, Mwenye aezi enda kazi, kazi yake ni kungoja usiku apake makeup, imagine akae mpaka 24 hours akae hapo akicall out watu akiwaita omba omba. Akiambia watu wako majuu ndio wako sasa ile siku Nyako alikuwa na omba omba, watu wako majuu ndio omba omba, but yeye pia ni omba omba. Watu wako majuu ana manipulate watu. Yeye anafanya nini na bendera za Kenya? Alipata kama 1000 euros, 1000 ama 5000, mi sijui alipata ngapi, I don't know. Visusu papa. Karina, that joke you are doing, I don't like it. Tapuru, everyone use TikTok well and benefit kwa mboka. That is the main point. But inakaa ni kama hujalewa point yangu. We ni wale mnaziba masikio na nini? We ni wale mnaziba masikio. You just know kenye nataka kuongelea but unataka kuitwist. Let everyone use TikTok well and benefit from this app. Umesikia nimesema nini? Nimesema hata watu wakiona birthday kila mtu aweke. But don't call out something alafu ufanye mwenyewe. That is my, kwa nini ama unataka kujifanya mjinga tu uelewi kenye nakusema? Umenielewa venye nasema mimi? Nimesema hii kupretend that mtu mwingine akichukua bendera unaanza kumtusi ukisema na manipulate wa Kenya, na wewe unachukua the same same bendera unafanya the same same things alikuwa anafanya, ndio nime call out. That is the behavior which I, because me I will call out anything unafanyia wa Kenya hapa yenye ulikuwa uko against. Eh? Hata mimi siko about sijui mi hizo coins, sijui ni coins gapi, I don't care, but mi naona hiyo tabia yenye alikuwa anafanya ilikuwa wivu. Hiyo ndio imenishtua, wivu. Huyu mwanamke alikuwa na wivu mpaka akaenda kule kwa Kingi kusema up me, up me Shiroseri. Eh? Na hapo hapo ndio nilijua ni kama ni wivu because alikuwa na screenshot kama ni yule Anita Amore ama anybody akiandika up me, ama hata alinitumia screenshot sijui Asewani ametuma sijui amesubscribe, alikuwa anatuma anything mtu amesubscribe na ametuma amesema up me ananitumia. So nikashtuka ameenda kule kusema up me Kingi nataka coins, na tunafungua live tuna call out watu tunawacheka. So mimi nikaona siwezi kucheka mtu na tunafanya the same, and that's why nilimalizanga guys, because mimi sijui kupreach nini na nikunywe wine. Imagine mtu aende kule kwa Kingi amesema up me, tuna screenshot, tunafungua live, tunaweka pale, tunacheka tunacheka, alafu yeye aende afanye the same, basi it will not have any meaning what we are doing, it will not make any sense. Sijui kama mnanielewa point yangu. Eh? She was attacking gifters Wanyako na jana anasifu Ayeko na MP. Exactly, hizo siko na kisifu. I didn't hear that part, I didn't see it. But kama aliwasifu the same same things she was doing, she was against. And that is what I call nini, hawa ni wale watu fake. Fake people. Double standards. She wanted to do the same things huyu mwingine alikuwa anafanya guys. Na ndio hapo tunasema envy and jealousy. Envy and jealousy. Yako ilikuwa pure jealousy. I swear to the living God. For her was pure jealousy. Kumbe huyu mama ako, lakini ako na wivu. We i walimgift akasema vile anawa respect akawa apologizea. Wapi? Serious? Hebu ngoja kidogo. Anya. Na nakumbuka Nyako akiapologizea, ndio huyo tumefungua live. Ana apologize you are gift. Basi huyu ulikuwa wivu. Pena amekupeleka mbio hivyo mpaka umekuja kwa umeanza ku apologize. Pena amekupeleka mbio hivyo. Justice yeko. Mtumieni makaratasi alipe tax. Mimi sikuwa yeye atatumia Nyako makaratasi alipe tax. Mimi nilikuwa na mchango. Yeye ndiye alikuwa ananitumia kama isha. Ngoja nitawaletea evidence guys. Na unajua watu wanaonanga mimi ni mjinga.
Nitawaletea evidence yeye akiniletea mwenye ametuma huko alipe tax. Unaona huyu dem, ngoja niwaambie, unakumbuka huyu dem mwenye Chebukati alianikanga, sijui ako na kanza. Nani nakumbukanga hiyo screenshot nikiwekea? Yeye ndiye, unajua wao ndio walikuwa mabesa, mimi sikuwa iongea na huyo dem. Wao ndio walikuwa wanaongea private. So yeye ndiye alikuwa ananitumia hizo ma screenshot huyu venye zi arrange ngoja nitaenda kwa nini? Nitapitia niwaletee evidence. Si mimi naongeanga na evidence. Huyu dem, si mniambie jina yake. Mimi sikuwa nashughulika na macoins za mtu, nilikuwa nashughulika na mchango. Mchango was my main thing. Hiyo ndio ilikuwa na akili za mtu ni kisasi. Anahitaji yule dem mwenye alimwanika alikujanga akaniambia sijui ako na sorry, alipigwa na bwana akapewa divorce. Si niliwekea jini anaitwa ngoja. Mtu nani? Ubesi yake alikuja kumsengenya kwangu, nikumbusheni jina yake. Nitawaletea hata evidence. Yeye ndio alikuwa anatuma huko. Ah, Coco, thank you. Hizo za nini? Za inaitwa nini? Za games wakicheza.
Ni Diami na nini na.
Yeah. Hata yeye huyu Chebukati ndiye alikuwa ananitumia my evidence. Akiniambia venye huyo ameattach. Ilikuwa anonymous na ilikuwa ni yeye. Mimi nilikuwa nafanya hizi za michango michango akichanga. You know. Mimi nikikufanyia kitu huwa nakwambia direct because mimi wasiogopi. I don't fear anybody. Nikikufanyia kitu hata nikitaka. Yaani kufanyia kitu nakwambia tu kenye nimekufanyia. Huyo alikuwa anajua mpaka kila siku mwingine analala na coins ngapi. Akilala na 500 ananiambia amelala na €500 leo. Kisha kumbe ilikuwa wivu. I'm shocked. Haya basi nunua ka vacation. Sasa upeleke bwana mkakule inaitwa nini? Usimpeleke McDonald's. Umake sure umempeleka place ingine nzuri hivi. Mkule. Sasa utampeleka wapi? Umpeleke Otejua mwende ka vacation at least. Eh? Because hiyo kukesha nayo usiku kila night shifts ukikunywa pombe. Na by the way guys, hizo kukesha ma night shift usidhani pia kama ni rahisi. Unakaa usiku mzima kama chura mpaka asubuhi na umekaa na ni Monday to Sunday. Ina affect system. Eh? Aki niko na appointment ya kumeet dem mwingine huko kwa town na nimemwambia saa 7 na niko kwa bed. Na club anunue mzinga. Na hiyo ticket, hiyo pesa itatosha mpaka tiketi wa wale watoto wake wakaone baba yao, wale watoto wa bastard wakaone baba yao. Itatosha ticket kweli hao watu wote. Yeye Pena. You need to work hard because hiyo itoshi. Hiyo itoshi. Uwe lakini wivu ni mbaya. Nenda ukachange kama uko na vida, si ukachange. Nenda ukachange, si pesa ni ya kwako. Hiyo ni pesa kidogo Europe, hata 5000, hata sijui 3000, sijui amepata pesa ngapi, me I don't care. What I care is the fakeness and calling out people and do the same same things. That is what I don't like. Hiyo ndio mimi naonanga tu. So pass off Karina, okay? Don't fall down. Don't do something. Don't call out someone juu ya wivu guys. Imagine nione tu mtu, for example nione mtu hapa anachanga alafu ni mcall out alafu niende nifungue live nianze kuchanga. Hiyo ni wivu direct. Nione mtu amebeba ameandika bendera za Kenya kila mahali, ameweka bendera ya Kenya, ameweka kila kitu za Kenya Kenya. Alafu nifungue live niseme you are manipulating Kenyans ukiweka bendera. Alafu kwanza nakumbuka akinipigia kiniambia hebu sikia venye Nyako ameshout Kenya. Alafu Wakenya ni wajinga, hawajui coins zinaendea Nyako peke yake au Wakenya hawapati. But it is the same same thing umefanya. Unafanyia watu. Si ungeniambia ni njaa inakuua. Pure jealousy. Ungeniambia tu ni njaa, umeolewa na Pena mwenye hana pesa. Anakusumbua na ma step kids wako wengi, wanamkula mpaka ananyenyea. Si ungeniambia tu hivyo. Alafu venye nilimwachanisha guys, by the way ni mimi nilitoka huko because pia singefanya anything. Unajua tungekuwa hapa singekuwa hata nimeanza shule, singekuwa namalizia shule yangu, singekuwa hata nimesharudi job. Juu huwezi kesha asubuhi na uende ufanye any activity in the morning. Ukikesha usiku mzima lazima asubuhi ulale. You can never.
Because the body need rest. So sasa ningekuwa hapo pia mi na yeye, life yangu ingekuwa pia imestop. Yani singekuwa, ningekuwa pia ombaomba because guys, ngoja nitamwambia. Anasema Nyako huyu ananiambia na manipulate wa Kenya na hiyo nyimbo yao naishi natumaini. Guys, wacha nicheke. Mimi nimeona nimeshtuka. Nimeshtuka. Mimi hata nilisikia kona game, nimefikira kama hii game yake ilikuwa leo Saturday by the way, kama ilikuwa jana nimeshtuka. Nikasema am I in TikTok why? Hawa nao. Nakwambia ni hizi ma calls za family, mama sijui masista, unajua leo ni weekend. Wangoje jamani nipige umbea kidogo. Kwanza hiyo ngoma na Niki kuja naishi natumaini. Ananiambia bwana venye ana manipulate wa Kenya, bwana venye wa Kenya wanahuzunika, bwana wa Kenya wanamtumia gifts, bwana ana guy amekuja kuandika hapa na akaunti yake fake. Eh? Tapuru guys. She admired her secretly guys. Secretly. See? Aki, she's doing everything. Mm? She's doing everything. Kenye mtu alikuwa, kenye huyu mwingine alikuwa anafanya. Hata hawezi kufake. We wa Kenya. Na alafu alinifungulia live juzi juzi nikasikia mimi naishi na yeye ndiye alikuwa ananipatia coins na ku. Mimi naishi na coins mimi. Mimi nanga tap tap. Alisema mimi bila coins siwezi nikakula. Sasa nani bila coins hawezi akasurvive? Nimekwambia enda Kenya bila tap tap nikutambue. Juu mimi naenda bila tap tap. Wewe enda bila tap tap nikutambue. Enda Kenya bila tap tap nikutambue. Unaweza kuafford. Otherwise wewe tu ni the same category ya omba omba. Huwezi kanyaga, hawezi kwenda anywhere bila hiyo tap tap. Sasa yeye ndio nini? Yeye ndio anatumia Wakenya sasa. The same same thing sasa alikuwa anaambia huyu mwingine. Sasa jua, angalieni sasa ndiye atapeleka huyu bwana. Lazima atapeleka Pena mahali wa kule. Maybe atasikia aibu akose kuingia live juu nimeona sudo. Lakini lazima Pena apelekwe McDonald ama Burger King ama KFC, zile kuku za antibiotics nazichukia kweli. Hata afadhali nipike sima. Mimi na sikuona hiyo ya Ayieko. So alikuwa na wasifu. Basi ana difference na unajua nashtuka vitu zingine hata sikuona hiyo Ayieko akitoa, hata sikuona akiwasifu. Nimeshtuka mnaniandikia alikuwa na wasifu. Kwa live yake ama kwa hiyo game. Hebu mniambie. Guy, nakumbuka Nyanyarukia akisifu Ayieko ama Meru Pretty, nasikia ona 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 manipulation, ona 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 venye na nini ako pale juu ya coins, ona. Kumbe ulikuwa unataka kufanya the same same things kenye huyu mwingine alikuwa anafanya. Huyu mama hata alinunua sofa hapa hapa na hizi michango. Lakini ingekuwa ni mtu mwingine amenunua sofa ama kitu ya nyumbani na hii tap tap, ungesikia venye anamtusi. Aliwasifu na aka apologize. Mbona hiyo sijaona kwa FYP? Mbona sijaona FYP? Aliwasifu aka apologize. Serious. Basi nalala huko TikTok. Hata mimi.
Iko kwa Udaku Trends. Akasema yeye sio mtu mbaya, ati ni mimi. Alisema hivyo. Ai, aki hizi group calls jamani za family. Mimi ndio nilikuwa, alisema mimi ndio nilikuwa toxic. Na mbona lalangi usiku akitukana watu? Na mimi nakuanga na shughuli zangu. Mbona yeye alalangi usiku akitukana watu kama mimi ndio nilikuwa toxic? Venye yeye ako bitter. She's very bitter, but bitterness yake namuelewa pia. Guys, ukiona mzungu maskini na mzee, alafu ukiona mzungu kulaya na ako na ma step kids wakubwa, wanamkulanga mpaka wanamkula mboro. Yaani wanamkulanga mpaka mzungu akitembea anataka kufaint. Ma step kids wakubwa tena wako na ma girlfriend. Wanamkula mpaka ile ya mwisho. Eh? Unakaa tu zombie, unangi pena wake akikaa zombie. Because umekula, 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 umeisha. Sasa imebaki kumwambia kesha mpaka asubuhi, tafuta coins ulete hapa. Hiyo ndio kitu imebaki. Frustrated, very bitter soul. Huyu sasa ndio bitter na jealousy. Ya, uko na mzungu maskini na ako na ma step kids wakubwa, wanamkula mpaka na kaa zombie kwa barabara akitembea. Juana nguvu tena, umeliwa, umeliwa mpaka aliniambia wanga wanamuita shanga hata €20 yenye imebaki kwa account. Huyu mkubwa mwenye ako na girlfriend anaitishanga huyo baba yao hata kama ni €20 imebaki kwa account. Tena ya food. Jana alijaibisha amevaa nguo si za miaka yake, aliambiwa akae chini, people are cultured. Aliambiwa akae chini. People are cultured. Wapi? Mbona sikuona hiyo? Ni wapi huko kunavaliwa nguo zenye mtu anapangiwa kuvaa nguo? Si mko na mambo na nyinyi ama mnanidanganya jamani? Wachani, msisahau kutap tap please. Alipewa restriction na hiyo nguo. Ah, okay. Sasa ndio huyu hata hawezi atapata nguvu ya kuniaddress. Nguvu ya kuniaddress anatoa wapi? Anaweza toa wapi nguvu ya kuniaddress? Klasi yangu hata hawezi fika. Klasi yangu hawezi fika. Yeye ameingia ile klasi ya omba omba yenye alikuwa anatukana watu nayo. Eh? Na sijasema kuweka game ama kuweka event nini. Guys, mimi hata nikijiwekea birthday, nisameni. Hata niweke birthday ama anything, huwezi nipata mali na simp kama umbwa. Ati sasa venye alikuwa na sifu kina Ayieko na kina Meru Pretty akiwa apologizea. Nakupenda. Oh, nisame. Ukinipata nifanye hivyo nipige ngumi. Hata afadhali jamani Mungu. Kwani nimekatwa mikono? Ati juu ya match niende kwanza ku apologize ya watu sijui kuni. Hata nitoke na 2 coins. Guy, mimi najipenda na hey. Hiyo njaa nayo sina. Hiyo njaa sina. Ati sasa anaanza kuapologize watu wote na hivi venye alikuwa na call out hiyo tabia Nyako akianza kuapologize watu akiwa kwanza Nyako akikaribia match ama game unasikia utasikia akianza kuapologize. Haya, na yeye Nyako ndani anafungua anaanza kusema sijui Ayieko alikuwa anasemaje hii word yake? Find it in your heart ama in your peace, I don't know. Sijui find it in your place, I don't know, find where, sijui. Hebu mnisaidie, alikuwa anasema nini? Ananiambia manipulation. Ananiambia manipulation. Find it in a place you in your heart you'd forgive me. Kumbe alifanya the same same thing. Arina, stop it you. Wacheni tucheke guys. Lakini pena apelekwe nje akakule. Find a wari umepotea. How are you? Find place in your heart. Find place in your heart to forgive me. Mwakisikia hivyo tunafungua live. Tunaanza. Nanyarukia. Manipulation to and mwako hivyo amewika kama kuku. Ana apologize ya Ayieko. Ana apologize Meru Pretty, Meru Pretty ana akili. Ayieko ana akili, wametumika. Ayieko must go. Alikuwa anasema nini? Kwani guys mmesawarakaje? Mmesawarakaje? Just say you jealousy ilikuwa inakuua. Niko poa Waria. Thank you.
Jealousy ilikuwa inamuua, guys. I had to talk about it. Free yuko ameandika capital letters. Guys, don't preach water please and take wine because you be fake. Aki, I hate fake people. I hate fake people. The moment I realize you are fake, huwa nakuondokea. Mi ndio nilimuondokeanga by the way. But kumuondokea kwanza, I realized she's fake. Kumuondokea ya pili, nilijua if I stick with her, sitamaliza shule yangu na mtoto wangu ameenda kindergarten, amerudi kindergarten. Nilijua if I will stick with this girl forever, hata nikesha mpaka usiku na in the morning sitaweza kurauka kwenda shule and I will never continue or finish. So I had reasons kumuondokea. It's me mwenye nilimuondokea. Guys, saizi unajua mali niko wewe. Unajua venye niko mbali, yani ningekuwa sasa tuko tu pale tunakesha usiku asubuhi. Na ukikesha usiku mpaka asubuhi, in the morning huwezi enda shule, huwezi enda kazi. You can never, you can never. Huwezi kesha usiku na in the morning uende shule ama nini job, never. Utasikia mwili umeisha. Unaona? So I had anyway reasons pia kumuondokea. Si ati ni hiyo reason moja ya kusimp peke yake, pia reason yangu ingine. But the reason ya kukata kabisa mimi I realized fake na alikuwa na call out huyu mwingine because of jealousy. Alikuwa na count games za Nyako zote. Yani hata alikuwa na guys, nitaenda niwalete hizo ma screenshot. Yani kwanza nakumbuka mahali akiniambia sijui Nyako leo amelala na €500. Alikuwa na count zote. Yani leo hii nashtuka na mabendera. Guys, mbona hamkuniita hiyo game nicheke? Lakini I must say nime nini? Kama hizi ni games na hata siangalii. Sema hata mimi nimekuwa sijui ni mature ama nilikuwa focused. Hata siamini. Yaani huyu ni Pesha anatoka shule anakuja anaoga, anasoma, anaangalia watoto alafu analala. Huyo ni mimi. God is good. God is good. Nimebakisha tu kidogo hivi and I'm finished. Kidogo tu and I'm done. Unajua huyu mama mimi sikujua, na ndio maana mnasema kwanza ukikaa na mtu idle hivyo pia utakuwa idle, because unajua mimi nilikuanga home because mtoto wangu alikuanga home, hakuwa ameanza daycare. So mimi nikamwambia akirudi daycare, unajua mimi hata niko na screenshot kwanza, nilikuwa natembea kwa screenshot nikaona kwa WhatsApp, nikamwambia unajua mimi next year itakuwa hard kuingia live a lot of times because of school na job, itakuwa limit time. No, sasa yeye ako na all the time usiku kulala kama kukesha hapo kama chura. Juu ana exchange na bwanake kulala juu mmoja sijui ananuka ama. Sasa but both of you are not taking responsibility, blame guys. I'm taking responsible. Hata Nyanyarukia ingie saizi anze kuchanga, I will still call out. Kwani hamjuangi stand yangu guys? I have a stand. It's not like ati nainga hivyo nikisimba. I don't simp, I don't want anything from Nyako. I ingia, I manipulate anything, naona manipulation, I will still call out. That is me. That is me. Stormy, don't think hiyo comment yako ati ni kama najipendekeza kwa nani? Mimi na miguu zangu mbili na mikono na akili yangu. Guy. Hata Nyako afungue live aanze kudanganya Wakenya, I will still call out. Ama aanze michango, I will still call out. Anything yenye naona it's not the right way, I will do it. Mimi sifuatangi upepo. Yeye maybe hata call out because anataka kujifanya kujipendekeza ile ya nini? Kujipendekeza sasa yeye ndiye alikuwa mzuri. Guys, we know these games. Me, I don't simp. Guys, when simping, kuna watu wananijua. And that ndio maana unaona pia niko na ile kitu ya mimi si ni kama hata nikikae na mtu sipendi kwanza mtu aniambie nilikupatia kitu so you have to do. Unaona, wacha nipatie example iko out of. Unaona venye Hannah Benta anafanywa na huyu Mkisii. So hiyo example maybe it makes sense, maybe it makes sense, I don't know. Unaona venye Hannah Benta anafanywa na huyu mwanaume, mimi huwezi nifanyia. Na niko na ile kiburi ya, yani ile ya kujionyesha, yani ile ya pride yangu, you cannot take advantage of me. Sasa nitaiweka hiyo point, like unipe pesa alafu unitumie. Ina make sense guys? Venye sasa Hannah Benta anadhalilishwa, like mamake alitukanwa, akaanikwa hii akipiga kuma, alafu ako hapo anacheka. Niko na hiyo ya sijui kuchukua mi sijui, but sijui niwaelezee aje, but niko hivyo. Na I always have a stand. It's not that I talk like this ni ati nafurahisha magugu.
Google ni watu hawana akili. Mnaelewa stand yangu? Mimi siwezi kuja hapa ati na call out Chebukati nijifanye mimi ndio mzuri, ati sijui nilikuwa mzuri kwa Nyanyarukia, nilikuwa nafosiwa. No. No. I'm not. Si hivyo, hapana. Anything nili call out kansa hiyo ya kuibia au kuchanga hiyo alikuwa anaibia Wakenya of course, and I will stand with that because I did it. Unaona? Lakini huyu mwingine ni yule watu wa wale wa ai, hata huyu ndo alikuwa anafanya alikuwa ananifanya ni call out huyu mwingine. Unaona? So report her to tax tuanze kutuma barua. Hata si mimi nilireport Nyako kwa tax. Mimi nilikuwa na report Nyako kwa kuibia Wakenya kuchanga, not mambo ya tax. Sijui kwa nini hamuelewi. How many times will I tell you this? Sikukuwa na hata yeye anajua hiyo Chebukati. Mambo ya tax sikuwa nashughulika nayo. She knows it. Hata yeye mwenyewe kuna mpaka my evidence akiniambia mtu anashughulikia tax. Ni yule best yake ndiye alikuwa anashughulikia tax. Na alikuwa ananitumia. Guys, msifanye kwanza nitengenezeshe simu nyingine hapa, niwaletee kitu mshtuke. Best yake ndiye alikuwa anashughulikia mambo ya tax. Akituma kule Finanzamt, Chebukati ananitumia venye ameweka hizo magifts. Why will I lie to you? Mimi sikuwa nashughulika na magifts za watu. Lakini nayo ukichanga ukipin number nilikuwa nashughulika. Nilikuwa nainuka kabisa naenda kukuripoti. That is what I did. Bobistu. Karina amejificha chini ya kitanda. Ushaiambia mtu meet saa 7 mahali for lunch, colleague wangu wa job, alafu saa hiyo uko kwa bed. Ile mbio nitainuka hapa nioge nikisha end live. Guy. Maybe best yake atamfanyia. Best yake, kuna yule best yake mwenye alikuja kumwanika kwangu. Maybe atamfanyia. Yeye ndiye anajua kuattach hizo vitu vizuri. Eh? And she knows it. Hata anajua evidence iko. Akinitumia best yake ndiye alikuwa anapeleka hizo vitu za tax. Unajua guys, watu wanaonanga mimi ni mbaya, sijui nilikuwa nafanya nini. Mimi sio mzuri. Lakini kitu nilifanya nitakwambia nilifanya. Kuinuka nayo kuinuka kuripoti kwa polisi niliinuka. Yaani I will tell you what I did bila kuogopa. Unaona? Because mimi I'm not fake. Sitakuja niseme sikufanya, huyu mwingine ndio alikuwa alifanya ndio ati nikuwe nijipendekeze sijui kwa hawa wanione mzuri. No, mimi sina time ya kujipendekeza hapa, hakuna mtu wa kwetu tunajuana. Sina hiyo time ya kujipendekeza watu waone mimi ni mzuri ati sasa niekelee Chebukati makosa yote. Ati mimi nikae Jesus. Venye yeye akifungua live anasema sijui mimi ndio nilikuwa toxic, mimi ndio nilikuwa namforce. I don't do such things because I don't simp. Yeye anakuwa na simp. Njaa. Up me kingi. Lakini hebu mtu mwingine aende andike kwa Shirosheri up me kingi. Eh? Hebu mtu aende acheze huko nini? Aandike tu up me kingi. Hata before up, hata ukituma Karos kule kwa Shirosheri alikuwa asha screenshot ananiletea. Tunapanga vile tutafungua live tucharaze huyo mtu. Eh? Na kitu ilimuuma nilimwambia I will not preach water and drink wine. I will not call out someone mwenye ameenda kuandika up me kingi na you are doing the same. Hiyo ndio ilimuuma by the way. Na hakuamini I stood up na hiyo stand yangu na nikajitoa. Mpaka wamesubscribe watu wa inbox. Unaona huyu Sewani, I think Sewani alikuwa amesubscribe ya Shirosheri. Alileta mpaka screenshot. Hebu ona huyu amesubscribe, ana simp. Maybe ataweka game. Sijui Anita alienda kaambia nani, Shirosheri up me sijui nitumie nini, akaniletea kwa screenshot. Wacha kufungua live tuweke pale kwa screen. Nikamuuliza, na sasa venye alienda kuandika huko nikaleta hiyo kitu nikamwambia, sasa itakuwaje? Sasa nikamwita kama mkutano. Na unajua kama angekubali alisimp, unajua kitu by the way ilifanya pia mimi niondoke. Hakutaka kukubali kama aliandika. Unaona? Sasa mimi nikiwa nimekaa nikaona magazeti wameka screenshot. Hata mimi nilidhani kama watu wananidanganyilia because I was not there. Nikaona nimetumiwa nini, inaitwa nini hiyo, inaitwa nini jamani? Hiyo link.
Ndio nikampata huko juu. Nikasikia hata alikuwa ametuma tuma tu vitu. Sasa mimi kumuuliza pale kwa inbox akaniambia, "Ai, mimi nitume kwani mimi niko na wazimu? Siwezi kutuma anything, watu wananiekelea, ningekuwa nimetuma zingekuwa zishaanikwa." So mimi nikambelieve. So venye zilianikwa alikuwa ametuma, ikawa inaniconfuse. But sasa angekubali alituma na alikuwa tu anataka kupata kitu, hata singekuwa na shida. But the reason ni alikataa, alisimp, as in aliambia Shirosheri up me whatever. Hizo ndio vitu alikataa kabisa kabisa. And hapo nikasema then I will not call out anybody mwenye anaenda. Tuache watu waende pale na peace, waseme we will not even make fun of them.
Witch.
Ashakula block.
Pesh, skia. It means you're hunting the witch.
Hapana.
Ama inamaanishaje? Mimi nimeunderstand.
Pesh the witch hunter inamaanisha nini guys?
Yeah, you're hunting the witch.
I am not hunting anything.
Yani wewe una hunt ma witches, yani wachawi.
Ah ah.
Wewe una hunt wachawi.
Mimi sihuntiki mawachawi. Mimi sihunt wachawi.
Oh, okay.
Yeah, amekula block aende huko akahunt wachawi wake.
Saa acha niweke mute. I think kuna wale watu yeye ana consider ni witches, so yeye anakushangilia au una hunt au ma witches, yani you're calling them out. I think that's my see on this. Yani you're hunting those people.
Mko sure guys, mko sure?
Yes, that's how, yeah.
Na vile nimemkulisha block.
Yeah, mtoe manake it means Pesh the witch. Because she thinks some people are witches.
Mimi niende nikatafute block list. Nikatafute block list imejaa watu 5000.
Yeah. Yeah, she thinks umemblock hivi karibuni, kwa hivyo utampata huko juu juu. Kama kuna moderator anajua, mi sijuagi kuunblock.
Moderator angalie, mimi nikisha block mtu maji siwezi kutoa.
Yeah, so unblock her. Yani nimemwelezea Pesh. It means there are some people she, the person, considers witches and you're hunting the witches for her. Yani witch, ni kama ile movie witch hunting, unaendea wachawi, yani watu wabaya, umenifahamu?
Yes, the witch hunt.
So si kama ni wewe ndo amekutukana, hajakutukana wewe.
Lakini pia sitaki hiyo jina.
Ya ndio, lakini ungemwambia, lakini hajakutukana, ndo nakuelezea Peshi.
Sitaki. Nani hiyo sio sifa, witch hunter si sifa.
Yes.
Mwache huko wakae kwa block. Si anam. No, hata kama inakaje but Pesh the witch hunter hapana.
Which okay, sawa sawa. Sawa sawa, no problem. Nasema kama witch hunter, unajua kuna white spells na dark spells.
Asiweke jina yangu karibu na witch anyway. Atafute kitu ingine. Hata angesema Pesh the like what, sasa nitasema nini? Something else hunter but not witch hunters. Mr. Si anti ma witches. Yeah.
Sawa.
So guys. Eh? Hi Mark Mende. So guys, iko hivyo. Mi aseme Peshi ma witch hunter staki. So guys, let's stop being fake. Fakeness, double standard, simping, and calling out people, and then you want to do the same same things people are doing. At least ukuwe tuna stand. Ukiona mtu amefungua live amekuja kuomba ama kunini, usikuwe pia wa kwanza kufungua kwanza kumtusi na wewe unaomba. Unafanya the same same things. Juu huo pia ni wivu. Mimi kama unaombaomba na niku call out, sitafungua live na mimi nifanye the same same things. I will not do the same. Mimi nikiangalia charity ya mtu na nijue ni fake na nianze kuiandama, alafu nikuje nikaekae ati nianze kufungua niseme nataka kudistribute diapers, then nitakuwa nilikuwa na envy, nilikuwa na jealousy. Kwanza mnakumbuka akisema you cannot open a charity and you are jobless. Yeye alikuwa anafungua ya diapers guys. Mimi ndio nilicall out nikasema tu tunaomba tuna report. Hata angeendelea ku pin number ya diapers ninge report. That is me, I have a stand because I did the same to someone else. So why will she do this alafu ninyamaze? Guys, poleni but nimeumbwa hivyo. Mimi nimeumbwa hivyo. That is me.
Uwezi na aliachanga, but ilikuwa iingie ishike moto, alikuwa ameiweka na huyu Glado kidogo kidogo, ati wanafungua tunapeana diaper, ati anataka kunitumia ati venye sijui nilisema sijui sifanyi kwa watu wa madiaper, ati juu alisema afanyi sijui na watoto wa madiaper, wacha nianzishe charity ya diapers, na kule wamepiga mwingine wa diapers na wana wako hapo ati sijui wanachangisha polepole. Nilifungua live nikasema nitaweka hizo namba tutazizima 333, the same same nilifanya yule mwingine. That is how you do, guys. Hakuna cha double standard hapa, hakuna cha kunini mwingine, lakini you want to do the same same things. Life is not like that. Kama unajua hata wewe ulikuwa unataka kufanyisha charity ya madiapers, aunge call out yule mwingine, ungeacha mimi ni call out because me I stand with the truth. We ni njaa na fakeness inakusumbua, which I understand. Saizi najua mnaoga na pena mtoke nje kidogo, umtoe nje. Saizi mimi naoga nika meet na colleague wangu tukakule lunch. Eh? Bila hata kutap tap ama bila hata kuomba mzungu. Wewe unaomba mpaka pesa ya pad. But uko hapa kucall out watu wale hawaendi kazi. Na venye alikuwa ananiambia Nyanyarukia hafanyi kazi. Yaani unauliza huyo ako na kazi gani? Kwa nini unakuwa mtu na wewe una kazi? Guys, mimi nikikucall out kama una kazi, I will make sure niko nayo. Because ama will make sure I'm earning something monthly. Yaani sita ku call out wewe uko jobless na mimi niko jobless the same. Ama life ikoaje? People are so fake in this app. Njaa, huyu njaa ilikuwa inamuua. Eh? Kumbe ulikuwa una guys, mnakumbuka hata alifungua live ati nilionanga hiyo kitu FYP ati sijui mali Nyako ameonyesha na bathtub, akasema najua yule Mkamba atalala juu ya ameona bathtub. Ameona sijui jacuzzi kwa Nyako. I was shocked. Nikasema yeye ndiye alali juu anaishi kwa 3 bedrooms na wako watu 8 kwa nyumba. Na mimi naishi kwa nyumba iko na 12 bedrooms na tena iko na title deed. So nani atalala? Just look how she behaves. Ati yule Mkamba hatalala ameona nyumba iko na bathtub. Mimi niko na jacuzzi na nipiga masaji mpaka kwa mkundu. Inafanya tu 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 tu. Wewe uko hapo unaniambia sijui mamako alikuja akalala sijui na room moja na mtoto wako. Unaniambia huyu mwingine mkubwa na huyu mwingine mwenye sijui ako na nini wanashare room. Wewe mwenyewe. Ma step son huku chini anashare sijui na nani, yule mwingine akitoka huko wapi? Akitoka yule wa host akikuja na bibi yake wanashare hapo. Wanalala sijui kwa coach. Hapa niko na like 5 bedrooms hata hazina mtu ndani. Nani atalia? Si ni wewe? Kumbe huyu mama alikuwa na wivu. Alikuwa sasa ni yeye hata halali because maybe ya hiyo bathtub na nyumba ya huyu mwingine. Vitu vidogo vidogo kumbe zilikuwa zinakufanya usikie envy. Kumbe ilikuwa wivu. Bibi ya Salamanda, leo peleke bwana Dina. Nataka kumuona Dina anauma. Anauma nyama. Eh? Nataka kuona Salamanda anauma nyama. Sasa kumuona akiwa Burger King. Kwa game watu wote wamekaa anatavaa short. I will not talk about dressing nani because mi pia napenda kuvaa uchi uchi. Alafu saizi ni sama sama. Kuvaa haina shida, unajua. Although hiyo group ilikuwa nimeona FYP ilikuwa na watu maybe tuseme wale Sudan Waislamu. Kwanza nimeona watu walikuwa wanasema sijui kuna yule demo alikuwa na jigift. Sijui kama alikuwa na jigift, inakaa alikuwa na jigift but ionekani vizuri. Although yule demo alisema I think aliapa akasema Allah akujigift. Waislamu hawapi na Allah kama wanajigift, by the way. Kama wamefanya kitu. Guys, nimekaa nao watu and I know what I'm saying. Me I know. Ukisikia amesema hiyo word maybe akujigift. They are very nice people. Mimi nimelelewa na Waislamu bana. But mavazi najua wavaangi vibaya but unajua huwezi judge mtu na mavazi yake. Kila mtu na decision yake. Hata mimi napenda kukaa uchi uchi. And I don't care mwenye uchi uchi, maybe nikimiti mamangu na babangu venye alikuwa alive ndo nitavaa vizuri, but other people hapa maybe kwa TikTok hiyo kuvaa sioni kama iko na shida. Alisema wala bila ya niliona. Hiyo nimeona. But ilikuwa inakaa ni kama anajigift anyway. Ebu angalia, enda pale kwa ni nani amepost, nimeona sijui ni blogger gani nimeona ameweka.
Unaona huyo dem ameweka mikono chini. Aki anakaa ni kama alikuwa anajigift. Mi sijui. I cannot judge, I cannot say anything, but inakaa tu hivyo. So, all in all guys, point yangu I think nime drive home. I'm not against games zenye anaweka. I'm not, kila mtu asherekee bwana. This is nini? Kama uko na watu wako weka. Hata mi birthday yangu iko July. Lakini usifanye kitu yenye ulikuwa unaambia watu wasifanye, wana manipulate wa Kenya na wewe unakifanya. Kwanza hiyo bendera ya Kenya imenishtua. Unabeba bendera ya Kenya alafu unasema Kenya, Kenya we win. Hapo ulikuwa ukisikia Nyako amesema Kenya we win, unafungua TikTok unataka kujiua. Anafungua TikTok, Kenya we win what? Manipulation tactics. Anasema Kenya we win na ni wewe una win peke yako. Kwa Kenya nao ni wajinga, makadama ni wajinga, wanaona ni kama pia wao wana win. Coins zinaenda Nyako peke yake. Hii ni manipulation tactics. Oh my goodness. But you are doing the same same things. That was the behavior I was calling it out. I'm calling it like Pesh Musau. Karibu niseme Nyaka Bondo. Yi? Hiyo word ya Nyaka Bondo. I'm calling it like Pesh Musau, one woman army, one woman, one woman, one woman, one woman, one woman army mwenye asimp. Hata mi nieke game, hata nieke nini, uwezi nipata mali nimesimama naambia watu ati na apologize ya watu nilikosea. Mkinipata nikieka game alafu na apologize ya watu nilikosea ama watu walinikosea, nipige, yani natoka TikTok. Nkai! Na venye alikuwa na call out hiyo behavior. Kwanza Nyako akiwa na game na naanza ku apologize ya watu, hata hakuwa analala, ananiamsha usingizi na shika macho yangu na pegs. Hata tutaraza Nyako. Lakini sema ati yeye ndiye alikuwa anafanya mcharaze Nyako. Hapana, mimi nilikuwa namcharaza juu nilikuwa nataka kumcharaza na naona pia anakosea. Mimi guys, I take my nini. Mimi siekeleangi mtu kitu. Siekeleangi ati ni ikuwa ati Chebukati ni alifanya nifanye. No, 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 no. Never ever. Whatever I did, nilifanya ilitoka moyoni kwangu. Guys, that is me. Sitakuja ni fake hapa niseme ati nilifosiwa haki nifanye kitu ati ndio nisibu nijipendekeze niende hii side nyingine watu waone huyu mwingine ni baya. I don't do such things. I only said kitu nilifosiwa ni kitu kimoja na Chebukati, kukesha usiku. Nilikuwa nashika macho na pegs, na mimi ni mtu napenda, mimi ulala hata naweza kulala saa 1, mimi ni mtu breaking anytime. Yeye alisema mimi ndio nilikuwa toxic, mimi ndio nilikuwa na, which is very, mimi siwezi nikamwekelea, unajua. Mimi sijui ku blame mtu mwingine. Anything I did, I did it because I saw Nyako alikuwa anaibia Wakenya, kuwadanganya pia na vitu nyingi pia ilikuwa kama awareness guys. Unakuja Ulaya unalipiwa na government insurance, alafu Nyako anakuja anadanganya sijui watoto wamenyang'anywa insurance, which is wrong, which is not true. I mean, unaona vitu kama hizo. Hizo ndio nilikuwa na try kuambia watu. But ukiwa kwa point yako unaweza view different, unasema Pesh ako jealous, but I was telling you the truth how it is here in Germany. Unapata single mother anakuja kama yeye anasema ati watoto wake wamekansoliwa insurance, hawawezi enda hospitali. Alafu wajinga wanamhurumia, wanamchangia. That was manipulation. Alikuwa anawadanganya in short. Those are the things I was calling out. Na kutumia hii charity yake foundation kukulia. Hakukuwa na accountability. And I stand with hata fungo ingine, I will still call it. That is me. Sitakuwa ati oh, nimekuwa Jesus Christ sasa nataka kujipendekeza kwa watu wengine magifters, niende oh, huyu ndiye alikuwa mbaya. Si? Wewe ndio ulikuwa mbaya. Kwanza wewe sasa ndio sumu na jealousy ndio ilikuwa nakuua. Jealousy. Jealousy was finishing you na envy. You are doing exactly everything the other lady was doing. Everything. Umeshaanza kubeba mabendera za Koma. Mbona hamkuniita guys nione hiyo game na hizo bendera kwanza nicheke. Ni join mahali. Nicheke. Nicheke nianguke. Ati amebeba bendera za Kenya aki anasema the same same things. Kenya! Hiyo imenishtua. Guy, aki na meet mtu saa 7 na niko kwa bed. Saizi ni saa 6. 6 minutes to saa 6. Nitainuka mbio nioge 15 minutes, nivae faster faster. Alafu tukakule lunch. Si lazima ningoje tap tap ndio nikakule nje. Yeye amekaa ngoje tap tap ndio sasa apeleke mtu dinner. And that's what I told you guys. It was sadness. She was sad. A sadist, bitterness, envy, jealousy.
It was jealous. Yona Karina. Na venye Karina alikuwa anawapelekesha 333 Karina. Ebu count them. Count 333. Luna, Vianok. Vianok. Luna, Teresa, Vianok. Na venye Karina alikuwa anafanya 3 kazi ya 3. Karina, you remember when you was doing 333? Karina? Karina. Karina? Karina. Ii. Watoto wakiangalia katuni, yani hata mtu asikii. Kichwa yote, akili yote inakuwa kwa katuni. Kwanza Karina nakumbuka fanya 333. Nilisema hata Chebukati akifungua akiweka charity yoyote kuchanga diapers na pin number, I will hiyo namba yani nitaizima, nitakuwa nitamfrustrate the same same number. Hata mimi nikifungua charity niseme naweka diapers, nifanyeni the same same thing and I will never do it. I will preach water and I will drink water. Mark my words. Me, I cannot stand fakeness. Fake people. Nikishajua wewe ni fake. Na njaa. Lakini pia njaa inaweza kukuumiza guys, pia njaa. Kama huna kazi na bwana wako maybe anafanya hiyo kazi kidogo kidogo, ana pesa kidogo. Guys, huku Ulaya hata 5000 euros is nothing. Do you know that guys? 5000 euros is nothing huku Ulaya. In Kenya is a lot of money. Tuseme sasa kama bwanake, kama hiyo ya mikate, auze apate kama 1200 euro per month. 1000 alafu kuna step kids 10. Hata mkilipa mnabaki na njaa. So we is understandable. Alafu on top of that ukesheshe mpaka asubuhi. Mubangaize tu coins. Asubuhi amke mbangaize muone kama mtanunua kamkate hapo. Mikate iwezi kosa sindia na bake, maziwa. Njaa. Alafu kwanza aniambie step kid wake yule mkubwa amekuja na girlfriend na wanataka kupika kenye wanataka. Ananiambia bwanake amebaki na 20 euro peke yake, $20 kwa mfuko inatolewa. So I understand. But calling out people and doing the same things is what I find it not funny. And I call it, whether you like it, whether you don't like it, I call it jealousy. Eh? Si ulikuwa unasema mimi ndio nakula tap tap. Sasa nataka ukate tiketi tuende Kenya kuone kaburi ya babako. The same same thing uliniambia. Ukate nini ukaangalie babako basta. Unajua guys, babake alikuja naye kwa nyumba. Nataka ukate tiketi the same same na ubebe watoto wako wote, bastard. Wote wakaone kaburi za baba zao huko nyumbani. The same same things ulikuwa unaambia watu. Ati mtu anakaa kwa usiku, hata nimeletwa clips nyingi guys by the way na mabeste zangu akinitukana juzi juzi usiku zikiwa mbili, but I didn't have time, I had exam, I have priorities guys. Ukiona nimepotea just do I'm doing something, alafu nikirudi exam zimeisha. That is me, I have priorities. Nilikuwa hata nimeaddress kitambo, nililetewa akinini. Kwanza huyu mama wa Shane wa Bekitu aliniambianga, akiniambia sasa sina pesa. Sijaiwaambia hiyo kitu. Hebu mtap tap by the way. Kwani nimeacha kutap tap? Akina shetani asiniingie hapa nikae, yani nikose kwenda hiyo lunch. Eh? Hata ni mabeste wawili. Na unajua na meet na mabeste na ni mabeste na wanaume ma colleagues wangu wa kazi na ni wanaume guys na meet nao. And I move with men. Mimi hata madem sipendi. Hao watu nasikia tunaenda lunch, imagine wanaume. Hakuna hata dem. Sijui nikuje live niwaonyeshe, sijui mwa screenshot muanike. Imagine wanaume. Hao watu nasikia naoga hapa niende nikawa meet kule lunch. I move. Saizi mimi na roll na wanaume. Wanawake hapana. Okay, wacha niwaambie kitu yenye alikuwa nilipatanga akinianika nayo ati kwa TikTok. Mnakumbukaga? Hebu mtap tap niwaambie. Mnakumbukaga ile kesi ya Winnie yenye sijui aliua mtoto sijui nini? Ile sijui Winnie aliua mtoto. Alikuja akaniambia sijui mmoja ako na bibi yake na watoto. Mmoja ako single, mwingine ako na bibi yake na watoto. But we respect each other. I think sometimes pia kama ni ma colleagues watu wa kazi kuna ile respect I think. Kwanza nasikia watu ulala na watu wanafanya kazi nao unashangaa.
Unasikia ni kama ndugu yako. By the way, wacha ngoja kidogo niwaambie, macolleagues wako wa kazi ama shuleni, ma students, kuna mkisha bond sana unasikia ni kama yani venye ndugu yako ama watoto wako, something like this. So hiyo kukaribiana mfanye hizo vitu watu husema sijui unasikia ni kama aibu, something like that. I don't know, but that's how I feel. Kuna ile yani feeling unasikia ukiona huyu mtu mkiwa na yeye unasikia ni kama ndugu yako ama anything, nothing beyond that is the way iko kwangu saizi. But anyway, mnakumbuka ile kisanga ya Winnie kupeleka kuwa mtoto, alikuja akaniambia sijui ako na CID sijui mgani, sijui akatuma Glado, sijui tutoe 20, sijui tutoe, sijui nimsaidie. Hata juzi juzi ndio niliambiwa alikuwa anaiongelelea. So mimi nilikataa kumsaidia juu sikuwa na pesa. Alisema hivyo juu mimi ni maskini, nilikataa kumsaidia. Guys, sijui alitoa sijui 20K sijui 30K na ikaliwa. Yani nilimwambianga hivyo, na ndio maana nakwambianga akili mtu wangu. Nilimwambia hivyo, kesi kama hii ya Winnie lazima ukuwe na witness. Umemwona witness anasema kuna mtu Winnie amefunika mtoto na pillow. Kesi kama hizi ni ngumu, you will need a lawyer. Alafu Winnie akishaenda alipe hospitali fulani imwandikie mtoto alikufia hapo, you will do nothing. Unaona? Lakini ndo nakwambia guys, akili, I was dealing with someone who is not intelligent. Unaona? So yeye anaona sijui yule DCI sijui CDI sijui anaitangwa nani wake atashika Winnie ati Winnie wafukue mtoto. Nikamwambia, do you know what it takes kwenda kufukua mtoto wa mtu? Kwanza mtoto wa Winnie lazima aeke signature aseme anataka afukuliwe. Na pakuwe na maybe ingekuwa kama maybe bwanake Winnie anasema mtoto wangu aliuliwa. Yaani bwanake Winnie atake mtoto afukuliwe na Winnie akatae. Hapo inaweza one of the parents. Lakini wewe uko huku, wewe sasa kama nani ndio watu waende kufukue mtoto wa mtu? Wewe ni nani? Unaona? Nikamwambia hii pesa wacha nilipie, wacha nitoe do. Mamangu alikuwa hiyo time hospitali na alikuwa Aga Khan. And she know mamangu anaendanga Aga Khan. Hata babangu alikufia Aga Khan. Na you know nini bill ya hospitali huko Aga Khan hospital venye inakuanga. Babangu amekufia Aga Khan. Unatumia 1 million in very few days. You know guys, you know. But thank God we are 8 girls. So we are a lot. Kila mtu akitoa toa isha nini? Sikuji kuombaomba. Thank God. So alikuwa anataka pesa ya Winnie amgawie. Hapana. Guys, mimi nasimamanga na ukweli. Hakuwahi husika na wizi wa pesa ya Winnie. That is, mimi sijui kuwekelea mtu kitu ya uongo hata kama nakuchukia. Hata sijui niliumbwaje. Simpendi, lakini hiyo pesa ya Winnie nayo hakuhusika nayo. I am 100% sure because hapo nayo alinionyeshanga screenshots and she was into Winnie. Winnie alifanya kutu full. Winnie alinifool, alimfool. Winnie alifool mpaka embassy. The main point is kitu hakuelewa ni hapa venye nilimwambia. Nilimwambia hii kesi hautaiweza. So kumbe yeye, unajua sasa pesa yangu angechukua, hata sijui angetumia huyo DCI ama CDI ama sijui nani, ama angechukua yeye juu. Sasa alikuwa anataka nimtumie yeye ndio atumie huyo mtu. Sijui 20K ama 30K. Hiyo pesa ingeenda bure. Juu yake ilienda bure. Nikwambie kwa nini? Nilimpigia simu nikamwambia kesi kama hii you will never win. So hakuelewa, na ndio maana nawaambianga tafuteni akili sometimes. Nilimwambia uko na witness Winnie ameua mtoto? That is the first question. Do you have any witness Winnie ameweka pillow kwa mtoto akakufa? Because vitu kama hizo ukiaccuse mtu ameua, lazima pia kukuwe na ka witness. Ananiambia Winnie amenipigia simu, mtoto alikuwa vizuri, alafu akanipigia simu after some times mtoto amekufa. Nikamwambia that huyo mtoto alikuwa na shida ya oxygen ilikuwa inateremka. Na ukiwa na hiyo shida ya oxygen lazima ukuwe na hiyo mtungi. Hata babangu before akufe, babangu alikuwa oxygen ilikuwa inateremka, inafika 80, 75 is very risk. Unamwekea hiyo mtungi na oxygen ikiisha, si Winnie aligeuzanga kamera tukaona venye mtoto wake anamwekea hiyo oxygen. Na watu wa hiyo shida guys, kama oxygen na shida ikienda chini unaweza kukufa anytime, because unaweza ongea saizi na in the next minute oxygen ianze kuteremka chini. Ikishateremka, kama huja notice umweke hiyo mtungi yake ya nini, because sisi tulikuwa tuna notice na babangu, because babangu alikuwa anasema hapati hewa na tufungue madirisha ndio apate hewa, unaona? So tunamwekea mtungi ya oxygen, but this is a child, haezi, maybe asemi, unaona? So evidence yako utapeana pale mbele. Winnie alikupigia mtoto alikuwa fiti na in the next 10 minutes mtoto amekufa. Is that the evidence inakuonyesha Winnie ameua mtoto? So nikaona kwa nini niharibu pesa yangu nimpatie instead of nitume kule Aga Khan isettle bill ya nini mamangu juu alikuwa ngaosi.
Acha anakuja kusema, anakuja kucheka kwa live, sijui anasema mamako by the way alipona. Ii, alipona magoti. Ii, na yeye mamake pia magoti inamuua. The same same things which I don't even understand it. The same same things zenye unafanyia mtu ndizo hata wewe pia una undergo. Na hata wewe kwanza unafanya kukuja kuandikia Okari, unasema sijui nani amelazwa hospitali. Mimi na deal na bill zangu za home na masista zangu. Wewe unakuja kuomba mpaka kwa inbox ukiambia Okari sijui nani amelala ICU. You see those things. Hata wewe pia ni omba omba. Anybody ukimwona huko akiomba, you should shut the F. Wacha watu waombe basi wasaidike. Eh? Ukiona mtu anaomba bili ya hospitali basi ikuwe settled. Hata wewe nyamaza because pia wewe unaendea watu kwa inbox unaomba the same same. Unaona? Mimi hakuna mtu hapa anaweza sema ati nimeomba sijui pesa ya hospitali sijui wapi. Nikamwambia hii pesa ya huyu CID mimi sikupati. I will go with the priority. Alafu mimi niko na Karina na Christian na Melanie. Nitaangalia watoto wangu ama nitaangalia mtu mwenye ameua watoto wake huko. Mtu mwenye hataki watoto wake kama amewaua. Yaani inipatie stress na mimi niko na wangu hapo watatu. Ai? Eh? Ni huyo mwenye Diana anatumianga. Niko na mpaka picha huyo DCI alinitumianga. Mpaka na majina zake. Eh? Hata aliniambianga huyo DCI anaweza kukubeba akakukata shingo huko kwa nini? Kwa Karura Forest. Ngoja, hebu mniambie hiyo forest guys. Aliniambianga ni mbaya na wanachukuanga na gari zenye hazina number plate. Ah, wanaweza waua. Ayopo hata wai organize na Diana Rosa wafanye kitu kama hiyo. Huyo DCI aliniambianga hata avangi uniform na akiamua kukupoteza. Kuna forest aliniambianga wanaweza kupeleka mtu amuulie huko alafu aende na gari haina number plate. Niko na mpaka picha yake by the way. Nitaenda kwa ile simu ingine but siwezi muanika. I don't do that. Hebu mniambie hiyo forest guys, mtu ukatwa shingo huko Kenya. Inaitangwa nini? Wakitaka kupoteza mtu kama mtu anawasumbua. And I'm very scared guys. Pia Kapunye kama na deal na huyo sio Karura. Kuna forest ingine inauliangwa watu sana. Iko na jina fulani. Kuna dem pia aliuliwa huko. Huyu mwenye alikuwa Sharon sijui alikuwa na mimba sijui ya gavana mgani. Ni Ngong. Ni huko. Mimi nasahau hiyo jina aliniambia. Anawabeba na gari yenye haina number plate. Mnabeba mnapigwa huko na funi kwa mdomo na kuliua huko na unarusha huko kwa forest. Huyo DCI. So you be careful, maybe Kapunya anamtumia na wafanye dirty games. But mpaka aliniambia mpaka umlipe pesa mob of course. Ngong ndio basi maybe ni huko nilisahau jina. Alitumia mpaka picha yake. Maybe ni hiyo Ngong, huyo Ngong Forest, sijui Ngong. Ni mwenye alitumia mali safi. Ni mwenye alimtumia mali safi. Na maybe ndio Kapunya atamtumia wapoteze watu. Eh? Huwezi ukajua. So mimi nikacha kesi ameanza, sijui akatuma Glado, sijui wapi, sijui Nakuru, sijui nini. Nikamwambia kesi iliendeleaje? Akaniambia sijui hata watu walinyamaza. Nikamwambia I told you ni akili. Of course Grace. Wale wanaweza kupoteza mtu. Kwanza ile wivu wako nayo. We wako na usije una mama wako na wivu, envy, wivu, jealousy. Jealousy, sadness, bitter souls, majobless, hawana kazi, hawana anything. Eh? Hata fadhali Diana ombi ombi, lakini huyu mwingine. Ngoja nitawaletea, nitaenda kwa screenshots niangalie. Alinitumia mpaka picha huyo mwanaume. Anaitwa Mike. Huyo sijui CID wake wa kukata watu vichwa. Ni mbaya by the way. Aliniambia kitaka kupoteza na kupoteza, lakini una sijui unalipa sijui ni pesa ngapi. But si pesa mob, kama unataka kupoteza watu maybe $5,000 ama $3,000. Anabeba mpaka kwa Ngong Road na wanaficha mpaka number plates za gari. Wanaendesha na speed na wavai uniform na kupeleka huko na kata shingo na tupo huko kwa nini watu wanakutafuta huko hata hawakuoni. Huu ni bitter woman hata sijui guy very bitter. Alafu anakuja kujipendekeza sijui nilisema nani akufe. Anataka atoe hiyo screenshot mali nisema atoe hiyo audio na achezeshe yake hapo chini. Nakuja kujifanya Yesu hapa. Ai TKK ni ngojeni hichi kitu mnaona kama ni mchezo. Watu watakuja kuuana hapa.
Watu wanauana hapa kwa hii app. Kwanza watu wengi wala hawana maisha. Yeye na Kapunyo wako na maisha gani 24 hours? Saizi Kapunyo atampata hata maybe ako live mahali amehang. Amekaa hapo akitukana watu. Kondera Forest. Udem mwenye alilala na gavana fulani na akalala na aliyekwa mimba karibu amzae, azae, alafu akakuja kuuliwa. Aliuliwa kwa msitu mgani guys? Mnakumbuka Adem alikuwa anaitwa Sharon. Hi Susan. Guys, nataka kwenda live yangu very fast. Aki nita make it saa 7 kuoga haraka. Alirushwa nini gani? Ama hakurushwa, aliuliwa mahali. Hata alikuanga na Kondera Forest. Maybe ni, basi niyo Kondera. Sijui alikuwa na MP mgani, nasahau jina hata huyo MP alimweka mimba na bibi yake ni kama alimtumia watu wakamfinya. Very sad. Ni kama aliona hii kiumbe, thank you Susan, hii kiumbe itazaliwa hapa, itani affect. Danke schön my shirts. Guys, tap tap. So guys, hivyo ndo iko. So hiyo kesi mimi nikamwambia mimi sifanyi kesi ya kijinga kama hiyo. Nikamwambia hata hatuna witness, atasema Winnie aliua mtoto. Hatuna witness, mtoto amekufia wapi hatujui. Eh? So kesi kama hizo za familia hata uwezi ukazi. Guys, kesi ya familia kama hiyo ya kifo, hata wewe mtu kama outsider is very hard to win kama hauna exactly evidence. Kama huyo Winnie angekuwa na best yake na huyo best amuone vizuri, amuone akiua, at least sasa hiyo kesi ningemtolea, ninge contribute. But something like this, ataniambia ati huyo DCI amemwambia anaenda kufukua mwili. Ukafukua, nafikiria kufukua mwili Kenya, mwili ya mtu ni rahisi. Huyu mama hata hana akili. Uta need court order tena, uta need hiyo court, uta need hiyo court order. Nani ataenda kotini? Utatuma nani nako huku Ulaya? Atakwenda Kenya huwezi fika mpaka ufanye tap tap ndo ununue ticket. Sasa hizi najua umekaa chini umesha book ticket already. Juu umefanya tap tap, at least pia ukatafute kaburi ya babako. Yes, sasa hizi amekata ticket ya kwenda nyumbani. Yangu nimekata na nimelala kwa kitanda saa hizi bila hata tap tap ya kwenda home, bila hata tap tap na nimekata. We yako mpaka ukuje unini ufanye tap tap usiku mzima hata ulali. Lakini ukiona mwingine akifanya tap tap inakuuma. Inakuuma kwa bone marrow. Unasikia kujua juu ya wivu. Wivu. Umesahau ukiniambia hata nyanya yako amelala sijui na sitaisahau, amelala na €500 leo. Amelala na €700. Kumbe mama alikuwa ni hata guy umenishtua. She wanted to do exactly what the other one was doing. What a fake person. Jealousy. Na mdomo yake ameka hivi ni kama amekula samaki ama amekula sabuni. Ameka sura inakaa kama ya special need. God forbid. Hata kama una sura mbaya. Guys, unaona mtu amekaa hivi kwa screen, ana manipulate wa Kenya vizuri. Anawashikia bendera na waambia Kenya we win, Kenya, Kenya. Ebu mwingine achukua afanye aseme Kenya we win. Ashafungua live. It's not Kenya we win. Sema Kenya I win. Sema me Atieno I win, not Kenya. Manipulation tactics. Manipulation. This is called manipulation tactics. And Makadama anawaambia Kenya we win. Hakuna Kenya we win. Unafaa kusema it's me who I win. Me Atieno I win. Ana manipulation tactics. Nani akumbuka? Kumbe mnakumbuka mjasahau, si ndio? Hadi bendera, anaishi Germany, mtu anaishi Germany anasema mimi ni Mjerumani, lakini ameshika bendera ya Kenya akimanipulate wa Kenya. Eh? Ebu amka tu spread awareness. Mwana niamsha usiku wa manane guy. Aki anaamsha usiku wa manane mpaka anachukua mashimo na nachukua maji baridi na piga macho. Guys, mimi nakuanga na sleeping sickness. Hata aliniambianga niende hospitali. I sleep 8 hours guys. 8 good hours mpaka alarm pa. I love to sleep. Hata najua alinikoseanga. Anajuanga vizuri. Mi si mtu wa usiku night. Na tena ujue hiyo siku nilikuwa nashindwa kukaa night na nilikuwa asubuhi nikipeleka tu mtoto daycare naweza kukaa home. Na saa hizi by 7:30 niko kwa class. Siwezi kaa usiku the all night, and that's why pia niliondokanga kwake, unaona? Ananiamsha aki usiku wa manane ananiambia nani amelala na €700. Mtu tunainuka tunacharaza mwizi, tunacharaza, tunacharaza, tunacharaza. Tunacharaza. Nimeshika macho na pegs. Ati leo hii mtu ndio anataka kuomba gifts apate, Anakuja ananitumia anasema mimi ndio nilikuwa toxic na wivu. Alafu hiyo yenye mmeniambia ameapologize ya Meru Pretty na Ayeko, si mnitafutie hiyo clip, mbona sikuona? Mko serious amewaapologizea because kwani ilikuwa wapi? Kwa hiyo game ama kwake? Unajua guys, mimi nilimblock na yeye pia aliniblock na account zingine. Sasa mimi siwezi kumuona. Simuonangi unless nipate FYP. Unashika macho na pegs hii side ya juu. Aki apologize. Guy na venye aki naye Mungu ni nani? Aki Nyako aki apologize tulikuwa tunafungua live tunaanza. Tunamcharaza. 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 Yaani ameapologize, lazima nitembee FYP. Msikuwe mnanidanganya. Nataka kusikia hiyo sauti. Adeko, I'm so sorry. Na sasa ameapologize ya Meru Pretty na venye Kapunya wa mpendi. Na venye yeye ufuata upepo. Sasa itakuwaje? Si Kapunya atakuwa confused. Unajua juu MP na Kapunya wapendani na huyu mwingine anafuatanga upepo, wajuangi mahali pa kusimama. By the way, kama mshai notice, she don't know where to stand. She does not have enough, she does not have stand. Yeye anafuatanga tu bendera, fuata upepo. Alafu anaogopanga kuachwa peke yake. Hawezi withstand kuachwa peke yake. She can never. Hawezi kuwithstand kuachwa peke yake. Kai sasa mwezi mkanitolea bu wangu zero jamani. Hawezi kuwithstand kukaa peke yake. And that's why unaona anafuata Kapunye kama mavi. Hata Kapunye amtukane atasema yes. She can never. Susan umetuma request, nataka kuoga guys, nikimbie. Aki hata mwenye ananingoja ataona ni kama mimi ni mbaya.
Guten Morgen, guten Morgen.
Sema sema guy.
We, hebu nikuulize kitu moja. Kapunye ati anasema ako na mimba. Hiyo ni mimba ama ana enjoy watu? Amebeba mimba akiwa na 45, akiwa na 50 years.
Alisema ako na mimba?
Kwani au unapitangwa na vitu na wewe Pesh? Kapunye amesema ako pregnant.
Sikuona, but Kapunye usema anything ndio watu waongee. Hawezi kuwa na mimba.
Ako pregnant. Alafu unasikia watu pale kwa platform wanawambia, wacha kujipatia stress, unajua situation yako vile inakaa sahii, hufai kujipatia stress kwa sababu lazima uchunge mtoto wetu. Chekesha.
Kama wanasema I think wanamuenjoy now. Hawezi kuwa na mimba. Yako menopause, mimba itaingiaje?
Ati ako na ball. Ulisikia wapi mtu ako na 50 years anapata? Okay, utapata ball lakini utazaa mtoto atakuita wewe ni nyanya yake. Ehe. Ako menopause. So kawaida. Aya, endelea Pesh, wacha nimetu, wacha nikae hapa. Alafu ni
Ako post menopause. Hata nani Susan, mimi nataka kuend, nataka kuoga haraka, kuna mtu ananingojea. Kuna makoligi ananingojea, imagine.
aya, unataka kuenda unaenda wapi? Na mimi ndio zaidi nimeingia.
Tumepanga naenda na macolleague nini wa kazini lunch.
Ah, mi niko Cologne. Leo niko Cologne.
Ah, okay.
Tuko na party Cologne.
Okay.
Yeah. Nikuja Cologne tangu jana. Okay, sasa we go and enjoy your lunch.
Leo ndio kuna party.
Bongo night.
Guy, sijui nazeeka ama.
Yes.
Yaani, hizo vitu za disco ni kama age.
Hebu kuja siku moja ukuja utembelee Bongo night wewe, nini? Inakuanga poa.
Wachana hata na bongo night. Mali hizo madisco, mali kuna hizo mangoma bu bu bu.
Ehe.
Nikikaa hapo kidogo natamani kitanda yangu. Ni age ama natamani usingizi yangu, yani naona ni kama naharibu usingizi.
Ni age. Mimi nimekaa sana bila kwenda kunini. Hata mimi mwenyewe nimekaa sana bila kwenda, lakini sasa hii Bongo night nilisema sita miss this time.
Kitambo, but I think kitambo nilikuwa na party Friday, Saturday, Sunday. Kitambo nikiwa 20s, nikiwa 30s.
Hata mimi, hata mimi. By the way, nilikuwa na party Friday, Saturday.
Sasa niko
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.